Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni katika mtaa wa Mkondogwa Saku Chamazi jijini Dar es Salaam ambako shehena kubwa ya meno ya tembo iligundulika kufichwa katika eneo hili. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla alizungumzia kuhusu shehena hiyo. Nyuma yangu liko shimo ambalo shehena hiyo ilifunikwa kama unavyoliona, ni shimo refu kidogo ambalo linaonekana meno hayo yalifukiwa humu. Majirani katika eneo hili wanalizungumziaje swala hili? Mzee Ngemba, Wewe ni mkazi wa hapa kwa muda mrefu?
Naam. Ni mkazi wa mtaa Muda mrefu.
Unafahamu kitu gani kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea juzi?
Ninavyofahamu kwamba tarehe 2 kuamkia tarehe 3 askari walikuja kwa taarifa, japo nilikuwa sipo, lakini nimepata taarifa kwamba wamekuja askari, watu wa usalama, na wamekuja kubaini kwamba kwenye hii nyumba ambayo sisi tupo sasa hivi hapa kuna meno ya tembo ambayo yalichimbiwa chini, na walifanya huo upekuzi na wakafanikiwa kuyakuta hayo meno ya ndovu.
Unafahamu alikuwa anakaa kwenye hii nyumba au labda kufahamu chochote, kuna mazingira tofauti yote ambayo mlikuwa mnaona nyinyi majirani?
Kwa sasa nilikuwa sifahamu chochote. Nilikuwa naona tu nyumba ya kawaida na nilikuwa naona wanaishi humu ndani, nilikuwa naona wanaishi tu maisha ya kawaida, lakini nilikuwa sikuelewa chochote kinachoendelea humu ndani.
Ninyi kama wakazi wa mtaa huu mmepata taswira gani sasa kwa mtaa wenu kupatana na kitu kama hiki, tukio kubwa hili?
Kwamba kwa kweli kwa taswira tumelipokea vibaya, kwamba kulingana na mazingira yalivyo na watu tulivyo, ni kwamba na kwa tukio hili kwa wastani limetushtua sana kwa sisi wakazi wa mtaa huu. Na pia ni shauri sasa sisi wananchi ambao tunaishi kwenye maeneo yetu, kwenye mitaa tofauti tofauti, pia tuwe uangalifu kwenye maeneo yetu tunayoishi. Pale tunapoona kwamba kuna hali ya mashaka mashaka, basi tuitolee taarifa.
Na katika kupata undani wa tukio hili tumefika katika ofisi ya serikali ya mtaa. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mkondogwa anasemaje?
Kwa jina naitwa Shabani Mijombo, mjumbe wa serikali ya Mkondogwa. Tukio lile la kupatikana kwa meno ya tembo, kwa kweli kama mtaa hata sisi tumestuka, kwa sababu shehena kubwa kama ile imefikia kukaa kwenye mtaa wetu, tumestuka kwa kweli. Sasa nafikiri watu wenye nia njema ndio wametoa taarifa zile. Baada ya kuja askari, hata sisi wenyewe tumeachia midomo. Hivi kumbe mtaani kwetu tunakaa na vitu vya ajabu ajabu namna hii. Yaani tumestuka kama mtaa, kama viongozi wa mtaa. Zaidi hatukuwa tunaelewa yule bwana alikuwa anaishi kwa mazingira gani, kwa sababu pale alikuwa kama mpangaji. Sasa hatuelewi, labda mwenye nyumba ndiye aliyekuwa anajua zaidi, kwa sababu masuala hayo alikuwa anafukia chini, ni muda gani anapata wasaa wa kuchimba handaki na kuweza kuweka chini. Ina maana siwezi kubainisha wazi, ina maana hata mwenye nyumba, kwa mfano mimi nina nyumba yangu, mpangaji najua kazi yake ni kuingia kwenye chumba chake na kulala, lakini kama anafikia kufukua nyuma, lazima uulize kwamba nini kinakufanya chimbue chini. Labda sasa hatuelewi mwenye nyumba na yule kulikuwa na issue gani. Siwezi kusema waziwazi kama labda naye amehusika kwa namna moja au nyingine, lakini ni kitu cha kushangaza. Mtu kama mwenye nyumba haelewi vitu vile vinawekwa shehena kubwa kama ile, vipande vya meno zaidi ya 79, manake ni vipande vingi kweli kweli ambavyo havikuletwa kwa siku moja, manake vitakuwa vimeletwa kwa siku tofauti tofauti, na akifanya kazi ile ya kuweka chini.
Tukio hili limewaziba midomo wakazi wa mtaa Mkondogwa Saku. Mazungumzo yao na mimi wanadai kuwa kuna uwezekano kwamba tukio hili lina mtandao mkubwa, hivyo wanahofia usalama wao. Nikiripoti kutoka Saku jijini Dar es Salaam, Elizabeth Edward, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.